Tukianza ni kwa Rais William Ruto amekubali wito wa tume ya huduma ya mahakama wa mazungumzo ili kutokomeza mvutano unaoendelea kati ya afisi ya rais na idara ya mahakama. Akizungumza huko Nandi, rais alisema yuko tayari kushirikisha idara ya mahakama kuhusu jinsi ya kukabiliana na ufisadi. Wycliffe Oketch na taarifa kamili.
Baada ya majuma kadhaa ya shutuma dhidi ya idara ya mahakama kuhusu madai ya kundi la maafisa wa mahakama wafisadi, Rais William Ruto sasa anasema yuko tayari kushirikisha tume ya huduma za mahakama katika mazungumzo.
Mimi nimekubali yale Madam Chief Justice alisema kwamba tukutane. Mimi nimekubali kama rais ya kwamba niko tayari kukutana na viongozi wa mahakama, kukutana na viongozi wa legislature na sisi kama executive, ili tuondoe mambo ya ufisadi na mambo yale mengine ambayo yanakwamisha maendeleo ya taifa letu la Kenya.
Aidha, alisema wito wa mazungumzo uliotolewa na Jaji Mkuu Martha Koome umetolewa kwa wakati ufaao.
Hatutaki ugomvi, hatutaki mvutano, hatutaki mambo ya kulumbana. Tunataka tufanye kazi pamoja.
Kadhalika alisema asasi tatu za serikali zinahitaji kushirikiana ili kutoa huduma kwa Wakenya.
Maendeleo ya Kenya imekwama siku mingi na imekwamishwa na uzembe katika uongozi, imekwamishwa na mambo ya vested interest, watu ambao wameteka nyara nchi yetu na ni watu wachache, na imekwamishwa na watu wafisadi ambao wanatumia mali ya afya kwa njia ya ubinafsi.
Vilevile alisema kuwa ajenda ya serikali ya mageuzi ya kiuchumi ya bottom up inahitaji kupewa nafasi ili kubuni nafasi za ajira kwa vijana na pia kutoa huduma za afya kwa bei nafuu.
If there is one crisis we must sort out as a country, we must sort out the crisis of unemployment. And we are not going to allow anybody, whoever you are, whatever you are doing, in whatever arm of government you are, to sabotage the employment of the young people of our nation for selfish interests.
Na sisi tushikilie rais pale na yeye apange kazi, na hii uchumi umeanza kurudi laini, msikuwe na wasiwasi.
Aliyasema hayo katika kaunti ya Nandi alikozindua miradi mbalimbali ya maendeleo, miongoni mwao awamu ya kwanza ya mradi wa ujenzi wa nyumba 10,000 za gharama nafuu mjini Kapsabet. Wycliffe Oketch, Darubini.